Je, Kajala na Harmonize wamerudiana? Kajala ameukubali msamaha wa Harmonize ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu wataalamu wa mambo huko Instagram wakiwemo Baba Levo pamoja na Mwijaku ambaye ni rafiki wa karibu sana wa Harmonize, lakini amekuwa akimplizi sana hata Kajala hawezi kurudi kwa Harmonize. Na Baba Levo kwa upande wake kuna kipindi alikuwa anamwambia Kajala asirudi kabisa, yani asirudi kwa Harmonize. Ndio unafahamu Harmonize na Baba Levo ni watu ambao hawako sawa kidogo, wana zile kauli za kupishana pishana. Sasa leo hii wawili hao wamethibitisha kwamba hao watu wamerudi, yani tuseme Baba Levo pamoja na Mwijaku wamethibitisha kwamba Kajala na Harmonize wamerudi, na huyu Baba Levo anakuambia kwa hali ya uchumi ambayo ipo na huyo dada anayo, kuna ulazima mkubwa sana wa yeye kurudi, kwa sababu atasurvive vipi, maisha yenyewe yako wapi, na masponsa ndo ambao wanasaidia sana mtu kumove, yani kuongezeka kidogo uzito na ishu nyingine kama hizo. Alichokifanya Mwijaku kupitia kwenye Twitter yake aliandika, asante Kajala, umewaheshimisha wanawake duniani. Sasa mfunge ndoa, utulie na mumeo, I love you, inawezekana shemeji. Ameandika hivyo. Sasa alivyoandika hivyo watu wakawa wanajiuliza, ina maana Mwijaku kweli mpaka kuandika hivi, ina maana kuna ukweli wowote ama ni vipi? Wengine walifikiria kwamba ni uongo kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye sometimes ni kama tu kina Juma Lokole, anaweza kaleta kodi ikawa ya uongo ama ni ya kweli. Na ukija kwa upande mwingine huku sasa, kitu ambacho kimezidi kuaminisha watu kwamba huenda ni kweli. Unajua bora hata kitu kisemwe na mtu mmoja tu, lakini hiyo kimesemwa na mtu mwingine ambaye ni Baba Levo, yuko upande wa WCB kule kule, na ni mtu ambaye alimwambia kabisa, alimkanya Kajala asirudi. Leo hii anakuja anaandika hivi kupitia kwenye Instagram page yake. Aliweka hilo bango linalosomeka, kwa hali alionayo dada mwacheni arudi. Kwa hali alionayo dada mwacheni arudi tu. Kwenye caption akaandika, maana lazima tuwe na huruma na maisha ya watu wengine, madeni plus ukata plus ukata plus ukata plus ukata, tumwache akaokote okote kwa gangula. Kwa hiyo akaandika hivyo kwa sababu akasema kwamba tuoneane huruma, kwa maana kwamba sometimes unaweza ukamshauri usirudi usirudi, lakini unaona kabisa kwamba maisha yake yanamhitaji mtu ambaye ana pesa ili aweze kusurvive na kadhalika. Na ukizingatia sasa hivi Rayvanny ndo hivyo tunaambiwa naye amejitoa, na ni mtu ambaye walikuwa wanamsupport sana Kajala. Yaani kiangalia huku Rayvanny kwa mtoto wake kidogo alikuwa anatoa vijisendi, kwa sababu hata mtoto wake vile vile kusaidiwa kusoma na kadhalika. Sasa hivi tunaambiwa Rayvanny hayupo kwenye mahusiano na Paula. Ina maana kwa akili tu ya kawaida ama kwa kawaida tu, kama mimi nimeachana na mtoto wako, sasa nawezaje tena kukuhudumia wewe mama mkwe kama vile ambavyo nilikuwa nafanya awali? Kwa hiyo huenda huyu Baba Levo anazungumza hali ya uchumi alionayo kwa kukombea na vile ambavyo ameachana na hakuna ukwe tena kati yake yeye pamoja na Rayvanny. Ama ni kwa nini amezungumza hivi? Kwa Baba Levo amethibitisha kwamba Kajala akakubali kurudiana na Harmonize, na yeye ndo alimwambia kipindi kile kile Harmonize anaanza kuomba msamaha, anamwambia usirudi. Okay, of course hii inaweza ikawa habari njema kwa wale wote ambao walikuwa sasa wameanza kumuonea huruma Harmonize na kusema kwamba kipaji chake huko tunapoelekea tunaweza tukampoteza mazima kwa sababu ya hii hali kwamba mtu sometimes unaathirika kisaikolojia. Na hata yeye pia aliandikaga kabisa kwamba yani ninaimba sawa, lakini kuna kitu ambacho alikiandika kipindi fulani hivi, kwa maana kwamba hata kama sipo leo hii nimeondoka, basi huu wimbo utabaki, yani utaendelea kubaki ukiachana na zawadi nyingine ambazo nimekupatia hujazipokea, ila huu wimbo ni ishara tosha kwamba nilishakiri kukosa na nilisha kuombaga urudi kwangu. Kwa watu wengi sana wameangalia zile jitihada, na tangu siku ile Harmonize hakuweza kuandika chochote kwa sababu alisema kabisa huu wimbo unaweza ukawa ni wa mwisho kabisa, mimi hautonisikia tena. Watu kafikiria labda tu anazungumza vile kwa sababu ya hivyo, pengine anatamani kunyamaza, lakini Harmonize hawezi. Kuna kipindi alisema hivyo hivyo kwamba mimi nanyamaza sasa, lakini alishindwa kabisa kunyamaza na akawa ananunua mazawadi, maskini ya Mungu, maua mpaka yananyauka, gari Range Rover ile mpaka sasa hivi hatujui iko wapi, plate number imechorwa Kajala, lakini Kajala hakuweza kurudi. Mpaka watu wengine wakamwambia Kajala, ina maana gari uione ile? Ama ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe una? Na hata Mwijaku pia alikutana na Kajala kwenye msiba ule wa Maunda.
Pale makabrini na wakazungumza na Kajala. Kajala hata hakuwa na shida, alizungumza naye vizuri tu na akawa anamwambia Kajala, akawa na please aweze kurudi kwa Harmonize, ile gari haioni jamani, ile gari kweli kweli kabisa haioni ile. Lakini hatukuweza kupata majibu kwa sababu hata siku ile watu walitarajia kumuona Kajala na Harmonize labda, kwa sababu Harmonize alikuwa anawishi sana aweze kukutana naye, lakini alishindwa, pengine ni mazingira kwa ya kuweza kufanyika kitu, na Harmonize akaendelea kumplease Kajala na kumplease. Na hata juzi hapa kuna kitu alikiposti Kajala akizungumza kwa habari ya kwamba mara nyingi sana kuna kitu ambacho alikiandika ise kupitia kwenye Instagram page yake, na ikawa ndio yes, ikawa ni kitu ambacho kimezungumzwa sana, kikawa kimetrendi sana huko mtandaoni na kusema sasa ni kwa nini, ana maana gani Kajala kuandika ujumbe kama huu kwenda kwa Harmonize? Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ina maana hawezi akampata mwanamke mwingine, kwa maana kwamba kumpata mtu sio shida, ila kumpata yule mkweli ndio changamoto. Kwa hiyo ni kama Kajala anajiamini kabisa kwamba kwa Harmonize kweli kabisa atahangaika kumpata mtu mwingine na hatoweza. Ni mimi tu ambaye namfaa. Na hata yeye pia alikiri akasema endapo mimi nikirudiana na Harmonize, I mean na Kajala, basi moja kwa moja ni ndoa, kwa sababu nawezaje kumwacha mwanamke kama huyu ambaye anaweza kuyaweka mambo moyoni. Yaani yuko radhi aumie yeye kuliko kukuchafua wewe, kwa sababu kwa mwanamke mwingine na kitu ambacho ametenda Harmonize, basi kwenye media zote huko tayari Harmonize angeshavuliwa nguo, tayari angeshasemewa vingi, lakini ameendelea kumuona kwamba okay, japokuwa umenikosea, lakini mimi hata siku moja sitokuharibia kama ambavyo wewe umeniharibia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawezi kulipiza baya kwa baya, ni kwamba analipiza jema kwa baya. Na ndo ile kwamba nitakusamehe lakini sitokusahau. Ama pengine Kajala ameweza kusamehe lakini kurudi kwenye mahusiano ndo kama vile namna ambavyo watu wakazungumza kwamba Kajala anahofia watu, wengine wakamwambia kwamba hapana, Kajala hawezi kurudi na kadhalika. Leo hii hawa wawili wanatuambia kwamba watu hawa wamerudi. Je, kuna ukweli kiasi gani? Comment si nyingi sana kwa sababu ni posti ambayo imepostiwa muda mchache, ni muda si mrefu, kwa hiyo bado haijachangamka changamka huko Instagram. Huyu anasema kwa hiyo karudi, wameanza kumponda tena. Huyu anasema kwa hiyo amekubali Konde ana hela, kwa anamwambia kwamba Baba Levo, kwa hiyo umekubali kwamba Harmonize ana hela, kwa kusema kwamba Kajala hali yuko na hali mbaya sana, kwa hiyo inabidi tu aweze kurudi hivyo. Kwa hiyo huyu hapa ka comment akasema kitu kigumu kwa Kajala, ndoa kwa hapo alipo na kashaahidiwa ndoa, unafikiri anakataa? Kama akakubali basi ni kwa ajili ya hiyo ndoa aliyoambiwa, lakini havina muda. Watu wanasema kutokana na umri wa Kajala, kama aliahidiwa kweli ndoa, hakuna mwanamke ambaye hataki ndoa. Kwa hiyo ukiona mwanamke ambaye na mwanaume ambaye ana shauku ya ndoa, basi na unajipeleka hapo hapo. Yaani kuna watu ambao wana shauku ya ndoa kweli kweli. Kwa hiyo mtu anasema labda Kajala anafuata hapo ndoa tu ili apate heshima na yeye. Huyu alicomment hapa akasema walirudiana toka kitambo, ila walifanya hayo ili kuzuga watu ili isionekane Kajala karudi kirahisi kwa Anko Chumali. Haya, huyu mwenzetu sijui ni anajiita H Baba, lakini sio account OG ya H Baba. Ina maana yupo karibu sana na hiyo familia ama ni vipi sielewi. Okay, wengine wana huyu anasema kwamba nampenda ndio, acheni arudi, mlitaka asimsamehe, kwani Kajala ni malaika kuwa hakosei. Kajala mama, usiangalie ya watu, fuata moyo wako. Pia anasema sijapenda ali Baba Levo sijui likoje, siku Wasafi ikifa ataenda kwa Shilole kuwa mhudumu wake. Kwa hiyo wengi sana wamecomment hapa kwa Baba Levo, na kwa Mwijaku pia ni posti ambayo ilipostiwa kule kule Twitter. Lakini pia kuna watu ambao imesambaa pia kwenye Instagram na watu wengi sana pia wamepita kucomment na kusema haya mambo tena yamekuwaje. Maana Mwijaku aliandika kabisa kwamba asante Kajala, umewaheshimisha wanawake duniani, mfunge ndoa sasa, utulie na mumeo. I love you. Inawezekana shemeji, kwa amemuita shemeji. Kwa pengine hawa watu wamerudiana. Harmonize alituambia kama Kajala akirudi basi atakuja kutupa feedback kama vile ambavyo alikuwa analia sana. Tukaomboleza pamoja naye, basi katika furaha nayo atatushirikisha. Kwa ngoja tukae kwa kutulia, huenda mambo yako sawa kweli, kwa sababu kama limesemwa na watu wawili, pengine kweli mambo yameanza kuwa mambo, kwa sababu hata Gray alimpa ushauri rafiki yake akamwambia usiangalie mtu nini anasema, bali fata moyo wako, kwa sababu end of the day ni wewe tu na amani yako na moyo wako ndio vitu ambavyo vinahitajika kuliko hao wengine. Ni watu ambao hawakujui, just wanakuona tu, lakini usiumizwe, yani usifanye ujiumize, uishi maisha ambayo Hayana amani na furaha, pengine ukaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hautompenda kisa tu kwa maneno ya watu uliweza kabisa kuachana na mtu ambaye ulikuwa unampenda. Na hilo jambo watu wengi sana tunalipitia kwa kweli katika mazingira ambayo tunayaishi. Achilia komenti yako kwa upande wako wewe ambaye ulikuwa unatamani hii kapo kurudi. Baba Levo ametuambia hivyo, Mwijaku ametuambia hivyo. Je, ni furaha kwako kuona imerudi? Na yule ambaye ulikuwa utarajii kuona kama ulikuwa hautaki kabisa kusikia habari za kurudiana, umejisikiaje baada ya kupata hizi taarifa na umezipimaje? Je, kuna uwezekano huo Kajala kusamehe kweli, kumsamehe Harmonize kwa ile kosa kubwa ambalo amelifanya? Utaniambia basi kwenye comment, lakini usiache kusubscribe hapo chini ya hii video utakutana na neno la subscribe, lakini pia utakutana na alama ya kengele utaibofya. Mary Joseph nikutakie.